Hapa niko katika msitu wa Mlima Kenya ama porini huku. Kama unavyojionea mandhari hapa ni mandhari mazuri kabisa. Unaona kuna mto, kuna maporomoko ya maji pale ama waterfalls ukipenda, na vile vile forest, yani kama wanavyosema wazungu. Saidia andiko.
Andiko eh?
Andiko, andiko kaka.
Haya, nami sina budi ila nitoe andiko.
Soma andiko, itakuwa vizuri sana. Kitambo nafungua andiko. Kaka, hujambo?
Andiko ambalo
Ah, sijambo.
Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu, na wewe?
mbona unapenda?
Mimi pia nilikuwa nimeingia Uislamu lakini
Ngoja kwanza. Unaitwa nani?
Moha.
Unaitwa Moha.
Ah,
Moha, kuna kitu alafu kisu cha kazi gani?
Hebu kwanza niweke kisu nikuje.
Naenda weke kisu maana tusije tukakosa kuelewana hapa. Kaka, mimi naitwa Ramadhani kama ulivyosikia ni Muislamu, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias.
Elias.
Elias Macharia.
Elias ni Muislamu, Mkristo au hauna dini?
Mkristo.
Uko na swali ungependa kumuuliza Muislamu siku ya leo? Leo kuna ofa, tumekuja hapa kama vile watu wa kampuni ya Safaricom wamewaletea line, wengine wakwambia line ni free, na sisi tumekuletea dini ambayo ni free pia kuingia na kuuliza swali. Kwa hivyo Muislamu,
Na hebu nikuulize swali moja ndugu yangu. Si unajua umeona? Umenirudia bila kujua nini mnaendelea eh? Mimi naona kama mko na nini na TV station kama hiyo. Ni kweli?
YouTube channel pale, ukienda YouTube
YouTube. Nitajiona huko.
utajiona pale, na swali lako ukiuliza litasaidia watu wengi sana ambao wako na swali kama la kwako.
Aziko salimia ile ndugu yangu. Kwanza nimsalimie.
Huyu njoo hapa, njoo usalimiwe hapa.
Ndugu yangu, namna gani kuja hapa? Asikia hii ni wazee wanasema vile iko.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Karibuni sana katika utazamaji ulio bora, kipindi Dawa Mashinani, Dawa Mitaani. Na hapa ni sehemu ya Mukarara. Mukarara. Nimewahi kusikia watu wakisema Mukarara, wengine Mukarara. Sasa sijui ni Mukarara ama ni Mukarara, lakini nitakuja kujua vizuri tukiwauliza wenyeji wenyewe. Sehemu hii nimepita, ajabu nikasikia mmoja anauliza, kwani huku kuna Waislamu? Nafikiri naye kaja biashara, lakini anauliza wenyeji, kwani humu mna Waislamu? Hebu tutajua vizuri hapa. Naona kuna kaka mmoja hapa amesimama. Kaka, tuambie jina lako, unaitwa nani? Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Evans Munge, ni Mkristo.
Munge ama Munga?
Munge.
Okay.
Elewa Kiswahili ama Kikuyu.
Munge sio Kiswahili. Munge sio Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Naam, mimi Mkristo.
Hivi hebu tuambie hapa Mukarara, ama natamka vizuri, kuna Waislamu au hakuna Waislamu?
Huku katika hii sehemu hakuna Waislamu wala hakuna misikiti wala mpango wa kuwa na Uislamu haupo wala hautakuwepo.
Wewe msikie huyu mzushi huyu, eti mpango wa kuwepo Waislamu haupo wala hautakuwepo.
Wala hautakuwepo. Naam.
Kwa nini unahisi hivyo?
Kwa sababu maeneo haya yamedominatiwa na Wakristo na Ukristo ndio mwingi. Makanisa ni mengi tu. Kwa hivyo sioni mtu ambaye anaweza kutikisa imani ya Kikristo hapa. Naam, huo ndio msimamo wetu.
Huo ndo msimamo wenu.
Naam.
Hivi Uislamu ni imani ambayo tunaamini ni dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameichagua kwa ajili ya watu wote kulingana na imani yetu sisi kama Waislamu na vile ilivyoandikwa ndani ya Qur'ani. Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ikiwa ni shahada, kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na mtume wake Muhammad namkubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Pili, kuna ibada ya kusimamisha sala, yani wa aqimi swala, yani establish prayer. Kuna ingine ya zaka, kuna saum na kuna hija, yani safari ya kwenda Maka.
Hizo nguzo tano hizo zimesimamisha dini ya Uislamu. Huu Ukristo ambao unasema umekita mizizi hapa una nguzo ngapi?
Ukristo sio mambo na nguzo. Imani tulionayo sisi kama Wakristo, mwansisi ni Kristo mwenyewe na ndiye atakayetimiza. Kwa hivyo mambo ya Muhammad sisi kama vile ambavyo tunajua ni kwamba Muhammad ni mtu ambaye amekuja baada ya Kristo kuondoka duniani. Hiyo ni takriban miaka 600. Ona, ndio Muhammad akazaliwa, Muhammad bin Abdallah akazaliwa na akaleta dini ya Uislamu. Kwa hivyo naona shehe hapo unatupiga chenga kidogo.
Kuna kitu na hepa kaka, hakuna kitu kinaeditiwa.
Kidogo tu, usiende.
Kuna kitu na kuona unajua jua mambo ya Uislamu na
Uislamu naujua maana nimeusoma.
wewe unaujua ama umeusoma Uislamu?
Nimeusoma Uislamu ndio nikaujua.
Kwa hivyo Uislamu una nguzo ngapi?
Una nguzo tano kama ulivyo.
Swali langu na kuuliza, Ukristo una nguzo ngapi?
Ukristo uko na nguzo moja tu ya kwamba ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Kristo aliyetumwa na huyo Mungu. Huo ndo Ukristo, na kuamini kwamba huyu Kristo amekuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi, wewe ukiwemo na mimi nikiwemo pia, ili kusudi aweze.
Unaweza kutusaidia maandiko?
Naam, maandiko yapo mengi tu. Mbona yako mengi? Yohana 3:16 inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila atakayemwamini huyu mwana asipotee bali awe na uzima wa milele. Wala sio kuamini kwenda Maka wala kuiji, hapana, hakuna cha hayo. Lakini ukimwamini Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu na yeye ndiye atakayebeba makosa na dhambi za wanadamu, basi utakuwa automatically umepata uzima milele, wala sio kujua.
Sasa subiri, unaona kidogo kilo nikikuuliza kuhusu Kristo na nirudishia Uislamu.
Sijaniuliza swali nikajibu.
Sasa ndiyo, lakini swali lako kuna pahali bado niko na dukuduku, kwa sababu nikikupeleka katika mafundisho ya dini ya Kiislamu ndani ya Qur'ani na katika hadithi, utakuta Uislamu umetajwa, na kuna hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha, anasema arkanul Islam khamsatun, kwamba nguzo za Uislamu ni tano.
Naam.
Sasa wewe umenipa nguzo moja ya Ukristo, hiyo nguzo imeandikwa wapi?
Naam. Ni katika kitabu cha Yohana na maandiko yapo mengi tu, ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ni ya 6, utapata kwamba Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Yeye ndiye nguzo ama njia?
Sikiliza, njia hii ndiyo imani. Sasa Yesu anasema hakuna njia nyingine ambayo itamuingiza mtu katika uzima milele isipokuwa ni kumjua na kujua yale ambayo upasao kuyafanya kama mwanadamu.
Kumjua Yesu Kristo kama nani?
Yes. Kama mwokozi wa ulimwengu. Maana anasema hivi, si kuja ila kuokoa na kutafuta kile kilichopotea. Ndo imani hiyo.
Hawa waliopotea ni kina nani?
Ni sisi wote wanadamu ambao tumetokamana na Adamu na mke wake Hawa, sisi tumepotea kwa sababu ya ile dhambi ya asili walioifanya wao. Na
Hapo kwa dhambi ya asili. Najua nyinyi naona Ukristo unafundisha kila mtu anayezaliwa kuna dhambi ya asili. Na kabla sijaingia kwa dhambi ya asili, hii dini Ukristo, maana umeurudia rudia.
usikuje hapo kwanza tumalize mambo na nguzo.
Ndiyo, hapa kwa nguzo.
Nishamaliza.
Ushamaliza.
Nishamaliza kwamba kumjua Yesu Kristo na kumjua Mungu wa pekee wa kweli, hapo utakuwa na uzima milele, wala sio kwenda Maka kuhiji.
Pale haikutajwa Ukristo, haikutajwa Ukristo.
Hamna cha kuhiji. Hata haikutaja Kristo. Haya, Yesu anasema hivi, hebu sikiliza katika Yohana 3:16, narudia, kwa maana jinsi hii.
Ukristo. Sio Yesu anasema pale.
Mwandishi ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Yesu, huyu mwandishi anasema hivi, anamsemea Yesu, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila sio Mkristo tu peke yake, hata wewe Ramadhani, kila atakayemwamini huyu Yesu hatapotea, bali atakuwa na uzima milele. Swali
Kila katika kina nani?
kila katika wanadamu
Yesu mwenyewe, subiri, subiri, unaonaje ni kupatia Biblia uweze kunukuu maandiko haya tunayasoma vizuri?
Mradi tu unamwamini. Lete Biblia ndio tuyasome basi.
Mpenzi mtazamaji, kidogo tu nachukua Biblia ili aweze kutupatia maandiko, kwa sababu tukiachia mambo ya kichwa, namuona huyu kaka Munge huyu ni mkorofi. Haya, ni subiri sasa, nimemletea kaka, nimemletea Biblia na nami vile vile pia nimeshika Qurani mkononi kwa ajili ya kunukuu baadhi ya maandiko.
Hujauliza swali.
Sasa tulikuwa katika swali la nguzo za Ukristo, wapi imetajwa Ukristo na nguzo zake? Sababu unaona wamenipeleka katika Yohana 3:16 wakati inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie, ukawa umekwama kwa kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Naam.
Lakini mimi nikakuuliza, kwa mfano ukisema hapa kila mtu hapa ainue mikono juu, wale walioko sokoni watainua mikono juu?
Wale watakaoinua mikono ni hawa wako hapa, maana wale hawana habari wa kile tunachokisema.
Na ndio maana ikasemekana ndio hivi.
Naam.
Kwani Yesu alitumwa wapi?
Yesu katumwa ulimwenguni
Kwa watu gani? Ulimwenguni kwa watu gani?
kwa watu wote ambao ni wenye dhambi.
Tusaidie andiko.
Andiko eh?
Andiko, andiko kaka.
Haya, nami sina budi ila nitoe andiko.
Soma andiko, itakuwa vizuri sana. Kitambo nafungua andiko. Kaka, hujambo?
Andiko ambalo litakalo.
Ah, sijambo.
Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu, na wewe?
Mbona unapenda
Mimi pia nilikuwa nimeingia Uislamu lakini
Ngoja kwanza. Unaitwa nani?
Moha.
Unaitwa Moha.
Ah,
Moha, kuna kitu alafu kisu cha kazi gani?
Hebu kwanza niweke kisu nikuje.
Naenda weke kisu maana tusije tukakosa kuelewana hapa. Kaka, mimi naitwa Ramadhani kama ulivyosikia ni Muislamu, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias.
Elias. Ehe.
Elias Macharia.
Mhm. Elias ni Muislamu, Mkristo au hauna dini?
Mkristo.
Uko na swali ungependa kumuuliza Muislamu siku ya leo? Leo kuna ofa, tumekuja hapa kama vile watu wa kampuni ya Safaricom wamewaletea line, wengine wakwambia line ni free, na sisi tumekuletea dini ambayo ni free pia kuingia na kuuliza swali.
Mimi ningeuliza sasa, vipi unaamini Mungu? Sisi mnavyoamini Mungu. Maana sisi tunamwamini kama alikuja huku akatuma Yesu Kristo kwa nini, kwa wokovu wa wanawe. Sasa swali yangu ningemuuliza, sasa mnaaminingi Yesu Kristo?
Yesu Kristo, yani Yesu mwana wa Mariamu, tunamwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu.
Ya, naam.
Unajua habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu zimeandikwa ndani ya Qur'ani. Naja kwako kaka, usiwe na haraka, tulia hapo. Ukisoma Qur'ani, umewahi kuiona Qur'ani?
Naam.
Wapi?
Shuleni
Shuleni. Ushamaliza shule au bado?
nimemaliza.
Sawa. Katika sura ya 3 aya ya 45 Mwenyezi Mungu amemtuma malaika Gabrieli, yani Jibril, kwenda kwa mwanamwali bikira aliyekuwa anaitwa Mariam, ampe habari njema, ambashirie kwamba atapata mtoto aitwaye Isa, yani Yesu, mnamwita Yesu. Sasa sikiliza vile Mwenyezi Mungu anasema hapa. Si unajua kusoma.
Naam.
Aya 45 inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni
Masihi.
Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo unaona hapo nani tunaambiwa atazaliwa?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. 49 sasa ukienda inakwambia aje?
49 nisome. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mwenyezi Mungu atamfanya mtume kwa hivyo sisi tunaamini Nabii Isa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, ambaye ni Yesu Kristo.
Wana wa Israeli. Ambaye ni Yesu Kristo. Naam.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Hasa Qur'ani haijanyamazia hapo. Alipokuja Nabii Isa, ukisoma katika 61:6, umeuliza swali la maana.
61:6. Nataka pia ujisomee inasemaje.
Wapi?
Na hapa 6.
6. Na wakumbushe waliposema Nabii Isa bin Mariamu kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Nisadikishaye
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema kwa mtume ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad, Muhammad.
ya mtume
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa
kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Nabii Isa aliwaambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa
wake Mungu,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa.
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam ni mtume wa nani?
wa Mungu sisi.
Kwa akina nani? Hapo imeandikwa enyi wana wa Israeli. Wewe ni Mwisraeli?
Naam.
Wewe ni Mwisraeli?
Kwa sasa
Jibu swali. Wewe ni Mwisraeli?
naam,
Una kitambulisho?
bado
Na umekuwaje Mwisraeli wakati hata ID huna, huna passport? Passport unayo?
sina. Kwa sasa niko na
Birth certificate unayo? Umezaliwa wapi?
Kirinyaga huko.
Kirinyaga hapa ni Israeli?
Hapo amenichanganya.
Sawa, nitakuchanganyua baadaye. Sasa kaka, tuendelee.
Najua kwanza unatafuta
We Moha, kuja Moha, Moha, wewe
huyo anaona hapo ni moto.
yule nafikiri. Sasa
Naam, Ramadhani.
hebu kwa sababu ya nasikia mwelekezaji anasema jua
Naam, anasemaje? Oh, jua.
limekaa vingine.
Naam.
Andiko umelipata?
Nishapata andiko.
Hebu soma andiko.
Andiko linasema hivi: watoto wangu wadogo nawaandikia haya.
Hebu tuambie unasoma wapi?
Mimi nasoma waraka wa Yohana wa kwanza wa Yohana aya ya pili, sorry, sura ya pili aya yake ni ya pili. Wacha kwanza nitangulie na aya ya kwanza. Inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Nani huyo anasema hapo?
Huyu ni Yohana mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Kwa hivyo anayezungumza sisemi ya?
Swahaba wa Yesu. Swahaba bana.
Ya?
Swahaba.
Sahaba wa Yesu.
Naam.
Sawa. Kwa hivyo wanangu wadogo, anasema anaita wana watu wanangu ni nani huyo?
Huyu ni Yohana.
Kwa hivyo nyinyi ni wana wa Yohana.
La hasha. Anaripotia maneno ya Bwana Yesu.
Si ndio hapo nikakuuliza huyo anayesemewa pale kwamba anawaita nyinyi wanangu ni Yesu.
Huyu ni Yohana mtumishi wa Yesu.
Kwa hivyo anayewaita nyinyi ni wana wa nani? Wa Yohana ama wa Yesu?
Unajua Yohana anachokisema hapa ashaelewa ya kwamba yeye na sisi ni katika wana wa Mungu. Unaona maneno hayo? Kwa hivyo anaripoti jambo ambalo analijua yeye ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, pia mimi ambaye naandikiwa, pia mimi ni mwana wa Mungu.
Haya.
Ashaelewa hayo.
Kwa hivyo tunatafuta nguzo ya Ukristo.
Nguzo sio nguzo ya Ukristo. Tunachokitafuta ni kulingana na lile swali ambalo uliuliza, Yesu katumwa wapi?
Nimekuuliza nini?
Nazingatia swali.
Haya, sawa. Zingatia sana.
Sasa Yohana anaripoti, anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, yeye Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Hapo anakusudia kwanza wana wa Israeli. Tena anazidi kusema, wala si kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu.
Ndio.
Hapa ashaondoka sasa kwa wana wa Israeli, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote, hata Ramadhani ukiwepo. Naam.
Kwa hivyo maneno hayo ametuandikia Yohana.
Maneno si ya Yohana
Huyu anayesema kipatanisho cha dhambi zetu, huyu mwenye kumiliki hizi dhambi ni nani? Mpaka akatumia neno zetu. Maana ukisema zangu itakuwa nakusudia mimi Ramadhani, dhambi zangu.
huyu. Naam.
Zao nitakusudia labda hao walioko sokoni. Zetu, hawa wanaosema zetu ni kina nani? Ni Yohana au ni nani?
Yohana kwanza anazungumzia Waisraeli wenzake.
Aha, kwa hivyo maneno haya tunayozungumza ama tunayosoma hapa ni Yohana anaongea.
Huyu ni Yohana bila shaka.
Kati ya Yohana na Yesu nani mwalimu wako?
Wote ni walimu wangu, kwa sababu Yohana mwanafunzi wa Yesu. Natoa funzo kwake na pia kwa Bwana Yesu ambaye ni mwalimu wetu mkuu.
Yesu na Yohana wanapingana.
Hawezi pingana, maana huyu mwanafunzi wa Yesu, Yesu ndiye mbosi. Kwa hivyo Yohana hawezi akampinga mbosi wake,
Anasema Yesu anasema mkinipenda mta.
mtashika amri zangu.
Haya, hebu nipe 15:24 Mathayo.
15 20 najua kule unakokwenda.
24. Wewe endelea kusoma, acha kupiga ramli.
Kule unakokwenda najua tu, lakini tunakwenda hivyo hivyo.
Tutaenda hivyo hivyo. Alafu mpenzi mtazamaji hapa Mukarara. Umesema
Huku ni Mukarara.
Mukarara.
Ni maeneo ya Mukarara,
Mukarara, maeneo ambayo ukipita mbele kidogo hapa unaingia Mlima Kenya Forest, Gatogora, kama kilomita 10 hivi utakuwa uko mlimani kabisa.
Togora, Kimunye, Kaso.
Ukiangalia upande huu utaona shamba la kahawa huku. Nafikiri naweza kuonesha kahawa huku. Kwa hivyo hapo ukitaka coffee, wewe sema tu unataka black coffee, unataka white coffee, unataka cappuccino, unataka na balabala. Najua wapenzi wa kahawa ni wengi.
Naam.
Hebu soma andiko 15:24 inasemaje?
Andiko linasema hivi ya kwamba wacha nifike pale ndio nisome.
Mathayo.
Yesu anasema hivi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naam.
Maneno hayo ni sahihi.
Maneno haya ni sahihi kabisa, maana anayesema ni Yesu.
Kwa hivyo anayesema ni Yesu, si Yohana. Kwa hivyo pale kijana aliponiuliza nyinyi Waislamu mnamwamini Yesu kama nani, nimempa andiko katika Qur'ani, maandiko mawili. Moja katika hata ni matatu. Qur'ani sura ya 3 ambayo pia wewe nasikia ukisema Ali Imrani. Tukasoma aya 45, tukaona ujumbe unaenda kwa Mariamu atapata mtoto. Kisha mtoto huyu ujumbe ukaendelea katika aya 49. Mwenyezi Mungu anampasha bado habari Mariamu, anamwambia na huyu atakuwa ni mtume, nitamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Yesu alipokuja ama Nabii Isa alayhi salam alipokuja, tunapata kuona katika Qur'ani sura ya 61 aya 6 tunakumbushwa aliposema Nabii Isa, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Na hapa umenisomea andiko, Yesu anasema sikutumwa, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Maneno hayo ni kweli Yesu alisema kwamba alituma kwa wana wa Israeli peke yao.
Kwanza wewe ndio unaweka peke yao, wala sikuona neno peke yao.
Peke yao katika muktadha
Kwa hivyo usiongeze wala usipunguze. Hii ni Biblia.
sawa sawa.
Umetoa wapi neno kwao peke yao
Ila kwa sababu ya ila maana yake nyingine ni pekee ama isipokuwa, except.
ama isipokuwa eh? Naam. Maneno haya ni sahihi kabisa. Yesu katumwa Israeli kwanza, na kwa sababu sasa Biblia
Neno la kwanza liko wapi? Unasema tusiongeze.
ngoja, hebu sikiliza kwanza, naomba unisikilize. Yesu alikuwa haja kwa wana wa Israeli kwanza, alafu ndio aende kwa mataifa haya mengine.
Ndio naomba andiko sasa, maelezo hayo unanipa.
Kwa mujibu wa andiko hili hamna neno kwanza, lakini Biblia haisomwi kama vile unavyotaka isomwe. Sasa kuna aya nyingi tu ambazo zinaonyesha, maana hata wewe usomi Qur'ani hivi hivi, lazima usome aya moja kisha uende kwa nyingine.
Naomba maana Biblia nayo mkononi. Moja nikikusomea ikiwa imemaliza kazi, sina haja ya kurukaruka.
Na hii sasa
Hasa wewe nipe andiko katumwa kwanza kwa wana wa Israeli, alafu baadaye
Bwana Ramadhani, hii aya haijamaliza kazi. Ndio nikatangulia kusema Biblia ni tofauti na Qur'ani.
Kwa sababu gani nasema hivi? Biblia unastahili ukisoma andiko moja unaelekezwa kwingine ndio upate habari kamili. Unaona? Lakini ukiisoma vile unavyotaka utapata maana ya kile kinachosemwa.
Na kile kinachokufanya hivi, ina maana Yesu baada ya kuzungumza maneno hayo hayakuwa na maana.
Maneno haya yana maana kubwa sana. Lakini
Kumbuka kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
lafaa kwa mafundisho
kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaadhibisha katika haki.
ndio kabisa. Najua unajua hiyo Timotheo wa pili 3:16.
3:16.
Lakini unajua kunukuu kuniliko.
Asante sana. Ya?
Umejua kunukuu hapo, umejaliwa kidogo, lakini pia kuna baadhi ya maandiko kwenye Qur'ani najua kukuliko.
Kwa mfano kama gani? Wewe pasta, wewe ni pasta ama ni kondoo wa kawaida?
Mimi ni kondoo wa kawaida tu. Unapambana hapa na kondoo. Mimi si mchungaji. Leo sina.
Haya. Kondoo wa kawaida.
Kwa hivyo na deal na shehe na shehe ni imam.
Mimi sio shehe, mimi ni dai.
Okay, hamna.
Mlinganiaji tu.
Naam.
Kama vile mwinjilisti.
Sasa mimi nasoma kulingana, nafuata utaratibu wa Biblia. Hatuisomi vile ambavyo mtu binafsi anataka isomwe.
Kama vile mimi ninavyotaka unipe majibu.
Naam.
Kwa hivyo lazima uunganishe.
Kwa hivyo sio kuunganisha, huo ndo utaratibu.
Hilo limeeleweka au bado hatujaelewa?
Hatujaelewa kwa sababu bado ushaelewa vipi?
Mimi nishaelewa kwamba Yesu hakutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli, kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ni kweli, lakini ningetoa habari kamili. Hapa umesoma nusu.
Toa habari kamili sasa.
Haya, sawa. Nikasema kwamba Yesu alikuwa aje kwa wana wa Israeli kwanza.
Wewe ukasema, wewe sio ukasoma, ukasema. Haya, kaka anaendelea kutoa andiko, aendelea kutoa andiko.
Natoa andiko. Mimi natoa andiko. Wala sina tatizo na hilo. Natoa andiko tu kwa sababu hapa tunafanya kusoma.
Naam.
Andiko linasema hivi. Akaondoka huko.
Soma, ni wapi nasoma?
Soma kitabu.
Najua hii si gazeti.
Nasoma kitabu cha Mariko 7 aya yake ni ya 20 na ngapi? 27. Naanza kusoma aya yake ya 26. Na yule mwanamke alikuwa Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba hamtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washimbe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hapa kinachokusudiwa kwenye hii andiko, kipengele cha kwanza ni kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo anasema waache watoto washimbe kwanza. Watoto wakisha shimba, basi atawapa mbwa chakula, ambao mbwa ndio sisi watu wa mataifa.
Sasa mbwa ni nani? Ha? Ati, hebu rudia.
Mbwa ni Ramadhani, Evans na wale wengine. Kwa Qur'ani andiko kama hilo itakutolea tu.
Mimi si mbwa wala sina mfano wa mbwa.
Watu waovu. Unajua Waisraeli walikuwa wametakaswa na ndio wakapewa privilege ya kwanza kupokea wokovu. Ndio maana Yesu anasema waacha watoto washibe kwanza, akikusudia wana wa Israeli. Alafu akishamalizana na wana wa Israeli ndiye aendee watu kama Ramadhani, kina Evans na kina Rashid na wengine. Hiyo ndio habari kamili.
Una uhakika wa maneno hayo kwamba kwanza watoto shibe kwanza alafu ndio tuendewe sisi? Yesu alisema hivyo.
Huyu ni Yesu ananena hapa, wala sio mwandishi.
Hebu nipe Mathayo 10:23.
10:23 eh? Hamna tatizo na
Na naona kama
kama unavyonielekeza.
alafu bado sijaona nguzo, Ukristo nguzo.
Naenda 10:23 Mathayo.
Mathayo 10:23.
Na nitasahau hata kama
Inasemaje?
inasema hivi. Lakini watakao wafukuza katika mji huu.
Anza 5.
Aya 5.
Kabla hujafika hapo turudi kidogo 5 alafu tuje 23.
Ramadhani, unajua una deal na mtu ume.
Sawa, ati nini?
Sasa haya mapito, afadhali ungeita mtu mwingine ambaye hana habari.
Soma. Alinongoneza kitu lakini acha nimsamehe tu.
Nikupata kwenye mhadhara.
Hebu 10:5, 10:5.
Inasema hivi, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Ndio.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Tatizo liko wapi?
Tatizo liko hapa, hebu fafanua sasa. Soma tena na ufafanue.
Oh, sawa kabisa.
Na ufafanuzi wako usiende nje ya mada.
Mi siendi nje ya mada, mi nazingatia tu.
Unajua ukiona haki, ukiona dini ya Uislamu ni haki, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali kusilimu, usalimike na moto wa Jahannam.
Sasa hao thenashara ni wale 12 wawili wanafunzi wa Bwana Yesu.
Yaani thenashara manake ni lugha gani?
Thenashara 12 ni Kiarabu, ni Kiarabu.
Lugha gani?
Wala si
Kwa hivyo Kiarabu ndani ya Biblia, sawa, lugha ya nani hiyo?
kipo, kwa sababu Kiswahili chenyewe ni mchanganyiko wa Kiarabu na Kibantu. Yeah, ni mimi msomi, nimesoma.
Na hawa walioleta Kiswahili, hawa Waarabu walikuwa dini gani?
Waarabu sio wao walioleta Kiswahili, lakini walipo
Nauliza, waliokuja na Kiarabu ndio Kiswahili kizaliwe, walikuja na dini gani?
mimi najibu kulingana na vile nauliza swali. Sasa Waislamu walikuja, Waarabu walikuja na dini ya Kiislamu, lakini hawakuleta Kiswahili. Kiswahili ndio kizaliwe, lazima wale Waarabu wangechangamana na Bantu ndio Kiswahili kiweze kuchipukia.
Kwa hivyo katika Kiswahili tuseme asilimia fulani ni Kiarabu.
Kwa hivyo Kiswahili chimbuko lake ni Kiarabu na Kibantu, sio Kiarabu.
Hawa waliosababisha Kiswahili kuzaliwa wakaleta Kiarabu walikuwa na dini gani?
Naam. Wakasababisha nini?
Waarabu hawa wanaozungumzia walioana na Mabantu walikuwa na imani gani?
Naam, nasema si Waarabu tu. Nasema si Waarabu tu walisababisha Kiswahili.
Mimi naongea upande wa Waarabu, siongee kuhusu Wabantu.
Walikuwa na dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo Waislamu wakaja wakaleta lugha ya Kiswahili, wakasababishia Kiswahili kuzaliwa.
Kina nani hao?
Waarabu, Waislamu
Sio Waislamu.
walikuwa nani? Wakristo.
Bantu na Waarabu ndio Kiswahili kikasa.
Waarabu dini gani? Waarabu wa dini gani?
Waarabu dini yao ni Islam.
Kwa hivyo Waislamu wakachangia kuunda Kiswahili.
Walichangia pia na Bantu walichangia.
Asante sana. Najua hapo ulikuwa utaki.
So imekwenda draw.
Alafu mtume, hii lugha ya Kiarabu, mtume yupi? Unajua mtume aliletwa kwa Waarabu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna lugha ya nani?
Kuna lugha ya Kibantu na ya Kiarabu.
Huyu pasta huyu, unajua unakwama tu lakini
Mimi sikuami. Mimi nasema ukweli.
Tuendelee. Fafanua sasa 15 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi. Sasa kuna wale thenashara ambao ni wanafunzi wa Bwana Yesu 12 hao.
Naam.
Yesu akawaagiza kwamba wasiende katika mji wa Samaria, bimaana wao si Waisraeli, bali washike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ambao inakusudia wao. Unaona eh? Ndio nikatoa andiko lingine linalosema kwamba likifafanua andiko hili. Unajua Yesu hakuwa na wanafunzi 12 peke yao, alikuwa na wengine 72. Kitabu cha Luka 10 aya yake ni ya 2 na ya 3. Utaniruhusu nisome? Ndio.
Wale waliorudi kwa furaha
Sikiliza sasa. Baada ya Bwana Yesu kuwaagiza wasiende katika miji ya Wasamaria, alitoa hiyo agizo kwa wanafunzi wake. Lakini kumbe kuna wengine 72 ambao anawatuma kila mahali waweze kupeleka Injili. Wacha nisome.
kwenda kufuata kina nani?
Kina Ramadhani, kina Evans na wengine.
Ukumbuke maandiko yanasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Walikuwa ni kondoo waliopotea hao.
Maandiko yanasema Isaya, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Pia katika ile 10 Mathayo wanaitwa ni kondoo waliopotea
Wamepotea na wametawanywa.
kabisa.
Kwa hivyo lazima wafuatwe ulimwengu mzima kurudishwa katika zizi.
Kwanza usikimbie huko. Wacha kwanza nitoe andiko langu ndio niweze kusupport kile ninachosema.
Nisiende huko. Haya, wacha atusomee andiko lake. Sawa sawa. Ila nataka uwe Muislamu inshallah.
Ukinielewesha naweza kuwa Muislamu, lakini wewe pia nakusawishi uwe Mkristo kwa sababu hauna hoja ya kutosha ya kunifanya kuwa Muislamu.
Hujanipa andiko Ukristo dini. Hujanipa andiko Ukristo dini.
Aya, sikiliza kwanza Ramadhani nisome.
Na nitakuuliza ukimaliza hapo unipe andiko Ukristo dini. Sawa, soma.
Basi baada ya hayo Bwana ambaye inamkusudia Bwana Yesu aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila njia mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hivyo hawa wametumwa waende kila mahali dunia nzima, na ndio maana nimepatikana. Ramadhani bado una sita.
Bado una
Waende ulimwenguni kote kufanya nini?
kupeleka injili
Kwa kina nani?
kwa watu wa mataifa.
Haya, twende sasa 23, Mathayo 10:23. Mara nilijua hasa hapa utapotea.
10:23 eh? Ramadhani wewe ulifanya kunifunza, lakini
Kumbe umejifunza kwangu.
nikajifunza, maana nilikupata kwenye mihadhara, nikaona hapa unatupeleka motoni.
Aha.
Sasa nikatoka huko. Sasa wacha nisome andiko ulilolitoa. Umesema 10:23.
23.
Mbona watu wa Mukarara wakunji hapa?
Nataka waje wakusaidie.
Inasema mimi sihitaji msaada wa mtu, lakini wataka
Watakapo wafukuza.
wafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata hajapo mwana wa Adamu.
Ndio. Fafanua.
Ya kwamba Yesu baada ya kuwapatia kazi ya kupeleka Injili aliwaambia kwamba hawataweza kuimaliza. Mi nasema nasoma kama yanavyosema maandiko. Sasa Yesu anasema hawataimaliza hiyo minji, yani kupeleka Injili kabla hajaja.
Sasa amekuja au bado?
Yesu alikuja kitambo, maana hakuwa sio Yesu, lakini kile Yesu alikuwa anamaanisha hapa ni kwamba aliondoka kule Israeli akawaachia kazi.
Ama ndio yule Yesu yuko huko Bungoma?
Sasa akaenda wapi?
Akaenda wapi?
Wacha tuulize Bwana Yesu mwenyewe.
Ah, leo noma sana.
Tunamuuliza Bwana Yesu mwenyewe alikuwa wapi eh?
Muulize alienda wapi? Alipotoka Israeli alienda wapi?
Hatuendi mbali, tunasoma tu hiyo hiyo Mathayo ulioitoa. Tunamuuliza Yesu, baada ya kuwapatia hawa wanafunzi kazi ya kupeleka Injili, je, ulikuja kwao kama ulivyosema? Ndo swali uliouliza na ndio najibu. Wewe Yesu ulikuja? Haya, tusome Mathayo hiyo hiyo tu 28 aya yake ni ya 18.
Kwa hivyo ile hata ajapo mwana wa Adamu ni kutoka wapi?
Hakuwa nakusudia kuja mara ya pili duniani, alikuwa nakusudia. Kumbe Yesu alikuwa kwingine, pengine alikuwa anafundisha watu
Ah, sio pengine. Ukisema pengine sasa ni guesswork.
lakini lazima Yesu angekuwa mahali pengine, maana anawaambia hamtamaliza miji ya Israeli kabla sijanja. Unaona?
Ah, tuendelee sasa, toa andiko sasa.
Kwa hivyo mimi natoa andiko lioneshe wewe Yesu ulikuja ama hukuja. Andiko liseme.
Kutoka nje ya Israeli.
Mi haijasema hivyo.
Ah, soma sasa. Maana amesema
Kwa hivyo sisi hatujui mahali alikokuwa, lakini aliwapa kazi ya kupeleka Injili. Akishamaliza tu yani kabla hawajamaliza atakuwa amerudi. Ndio maana yake. Sasa wewe Yesu ulikuja? Ulikuja? Tunamuuliza Yesu, ulikuja? Yesu akaja kwao akasema nao.
hiyo sasa 28:18.
Kumbe alikuja, na alipokuja akawaambia sasa, hebu zingatia haya maneno. Alipokuja kwao akawaambia. Kwa hivyo hebu sikiliza kwanza.
Ukisema hivyo ina maana maandiko ni mengi, alikuja kwao kutoka wapi?
Yesu hajasema alikuwa wapi, lakini alikuwa mahali pengine, mahali ambapo hakusema. Kwa hivyo mimi usinifanye niweze kuongezea kitu ambacho Yesu hajasema.
Na mimi toa hiyo, alafu alikuwa anakuja mara ngapi Yesu?
Lakini tunachouliza,
Yesu alikuwa aje mara ngapi?
mimi sijui.
Ah, asante, endelea sasa. Hujui, endelea.
Yesu akaja kwao akasema nao, ni baada ya kuwaagiza sasa, akawaambia nimepewa mamlaka.
Tazama nimepewa mamlaka yote.
Kumbe wamemaliza sasa miji ya Israeli. Nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Sasa anawapa hii agizo sasa.
Enendeni.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu alikuja kwao tena akawapa agizo lingine, waende katika mataifa mengine wasiokuwa Waisraeli.
Sawa. Kwa hivyo hawa wanaotumwa ni kina nani?
Ni wanafunzi wa Bwana Yesu.
Wanafunzi wa Yesu. Lakini swali la msingi tulikuwa tunaulizana, nani alitumwa?
Nani alitumwa?
Nani alitumwa kwa Israeli kondoo waliopotea?
Swali la msingi, Aliyetumwa kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli ni Bwana Yesu.
Kumbe swali letu sio wanafunzi, ni Yesu, sawa?
Sikuelewi. Sikuelewi Ramadhani, acha kuchanganya.
Yaani hapo lazima ukune kichwa.
Acha kuchanganya.
Swali lilikuwa hivi. Yesu alituma wapi?
Yesu tulikuwa tunatafuta alitumwa wapi?
Tukaona ametuma wapi?
Tukaona ametumwa Israeli, baada ya kumalizana na Israeli anakwenda kwenye mataifa haya.
Yesu hajaenda.
Si anaagiza watu sasa.
Hasa kuagiza, hatuongei kuhusu wanafunzi, tunaongea kuhusu Yesu.
Yani bosi anatumana. Unaona? Ni kama hivi.
Yesu katumwa na nani?
Ni kama hivi Bwana Ramadhani, ni kama uniulize hivi, ni kama nikuulize hivi ya kwamba Ramadhani, Muhammad amewapa kazi ya kufanya dawa.
Yesu katumwa na nani?
Unaona eh? Yaani mmefanya kuagizwa tu katika Qur'ani, yani mpeleke hii dawa kwa kila kwa watu wote. Sawa eh? Sasa huwezi kumuona Muhammad hapa akileta hiyo dawa hapa akichapa dawa. Hapana, ana
Unajua mfano wako umekufa kifo cha mende kwa sababu gani?
watu wa kuagiza wafanye hiyo kazi.
Subiri, subiri. Ukitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume wake, kwanza akatuma kwa watu wote mpaka wewe.
Na
Watu wote dunia nzima, ulimwengu mzima. Kwa hivyo Muislamu kuwepo pale popote pale akifanya dawa, tunafanya kazi ya mtume wetu kwa sababu hili ni eneo lake na tuna haki ya kuwepo hapa na kufikisha maneno aliyotumwa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yesu alitumwa na nani?
Bwana Ramadhani, sikutarajia mtu msomi kama wewe ambaye ni mwalimu wa Kiislamu ajibu kama unavyojibu sasa, kwa sababu ukisema ya kwamba mmetumwa katika dunia yote, kuna kule Muhammad alikoanza na alianza na watu wake wa karibu, Waarabu wale, na inatoa andiko kwenye ni kweli, ni kweli.
Subiri kwanza, subiri, sijibu swali. Na Mwenyezi Mungu akamtuma wapi?
Kwa hivyo hakuanza.
Hey, alianza, lazima aanze pale, alafu Mwenyezi Mungu, ni kweli Mwenyezi Mungu anamwambia hivi, wa andhur ashirataka al-akrabin, anza na watu wako, alafu nini?
Unajua ni wewe unasema mmetumwa kila mahali. Kwa hivyo alianza kule Kina nani hao watu wake?
Waarabu pale kwao, alafu apate nguvu vizuri ndo aendelee sasa katika ulimwengu mzima, sawa?
Waarabu. Vivyo hivyo na Bwana Yesu akafanya vile vile. Sasa vivyo hivyo na Bwana Yesu akafanya hivyo.
Nipe ya Yesu ametumwa nje Israeli.
Yesu alitumwa nje ya Israeli. Unauliza 17:18 kitabu cha Yohana. Haya. Yesu mwenyewe ajisemee wala bila kusemewa.
Ajabu ajipinge sasa. Haya.
Yesu anaweza kupinga kweli?
Toa andiko.
Yesu hawezi kupinga.
Nashangaa sana.
Wewe ndio umuelewi. Maana wewe Muislamu.
Nitamuelewa tu, nitamuelewa tu.
Wewe unaitisha andiko kama hilo. Anasema hivi. Huyu Bwana Yesu huyu. Anasema katika aya yake ya 18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni. Yesu ametumwa ulimwenguni na yeye akawa hana budi ila kuwatuma wanafunzi wake katika ulimwengu.
Ni kweli kila nabii alitumwa ulimwenguni. Kila nabii alitumwa ulimwenguni. Lakini kuna kitu nashindwa kutofautisha. Ulimwenguni sehemu gani?
Sehemu gani?
Subiri. Sisi, mimi na wewe tupo duniani.
Okay, ndio najibu swali.
Mimi na wewe tupo duniani.
Naam.
Rais wetu ni rais wa hapa duniani ama wa huko mbinguni?
Ni wa hapa duniani.
Sehemu gani?
Rais wetu si Kenya.
Aha, kumbe duniani kuna Kenya. Yesu alipotumwa ulimwenguni sehemu gani?
Sasa
Kwa mujibu wa 15:24.
ukija ukaua mtazamo utakuwa umenoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Yesu hapa ni mambo spiritual tunazungumzia.
Kiroho.
Mambo ya kiroho. Sasa wewe unamchukua president wa Kenya ambaye ni kiumbe tu.
Na Yesu pia kiumbe.
Yesu ni kiumbe, andiko.
Mwenyezi Mungu anasema mfano wa Nabii Isa, mfano wa Adam. Mwenyezi Mungu alimuumba kwa mchanga, udongo, kisha akamwambia kuwa, naye akawa.
Nani huyo? Aliyeumbwa kwa udongo nani?
Si Nabii Isa, kwani ametoka wapi? Kwa Mariamu ambaye ni udongo.
Oh, mimi nataka aya iseme Yesu kaumbwa.
Subiri, tutarudi hapo. Tutarudi maana unataka kunitoa nje ya mada.
Ni wewe unanitoa pale.
Mambo ya uumbaji wa Yesu, subiri.
Wewe ndio umesema Yesu ni kiumbe na si wala sikiliza, sijawahi pata andiko linalosema kwamba Yesu ni kiumbe katika dunia, Biblia nzima, kitabu cha Genesis mpaka Revelation hakuna andiko kama hilo.
Hiyo ni hoja tofauti na swali ambalo limesimama.
Lakini hata kwa Qur'ani hamna.
Hiyo Biblia yako.
Lakini unatoa mfano Wa Nabii Isa ambaye anafananishwa na Adam.
Subiri, Qur'an ndio inasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam.
Ni neno litokalo kwa nani? Acha Kiarabu kingi. Acha Kiarabu.
Sawa, acha nirudi Kiswahili. Hakika mfano wa Nabii Isa, nitakupa andiko la Qur'an.
Mfano wa Nabii Isa ni kama mfano wa nani?
Ndiyo. Adam.
Adam. Sio utakuwa ni kichekesho. Kwa sababu gani? Adam kaumbwa kwa udongo. Huyu Isa bin Mariam ni neno litokalo kwa Mungu. Na usiwe na ile nini, yani usiweke yale mabano kama yanavyowekwa na shehe wenu yule Alfalsi, namjua. Yani ati ni roho kama zile zingine. Hapana, huu ni neno.
Sasa unapinga Qur'ani ilivyoandikwa ama unaisoma kama ilivyoandikwa?
Maana nasema kuna mabano kwenye ile Qur'ani, lakini tusiende huko, tusiende huko.
Toa mabano, toa mabano.
Wacha tuzingatie mambo ya utume, maana hiyo
Tuende kwa utume alafu tunaenda hapo. Maana ushachokonoa huko, tutafika huko.
ndio topic ambayo tuko nayo.
Nikuonyeshe Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Mimi usinihamishe kwenye topic, usihame, usibaduke kwenye topic.
Haya, tumalize, tunamaliza topic alafu tunaingia kwenye sawa. Haya.
Naam.
Usiogope lakini.
Mimi nikuogope, mimi siwezi ogopa Muislamu.
Sawa.
Nimesoma kutoka kwao na nikajifunza mambo mengi sana na ninasoma Uislamu.
Yesu kumbe Yesu katumwa ulimwenguni.
Yesu ametumwa katika ulimwengu na yeye mwenyewe ashasema
Ulimwenguni sehemu gani?
ametumwa Israeli. Baada ya kutumwa Israeli akawaagiza wanafunzi wake,
Siongei wanafunzi. Yesu
si ulimwenguni, dunia nzima.
sehemu gani? Andiko dunia mzima Yesu.
Oh, kwa hivyo hukusikia ile andiko nilikutolea, lakini sina
Hebu rudia tena, rudia tena.
haya. Nakwenda huko tu, nakwenda huko tu.
Alafu kusilimu ni free. Hatujaweka bei mpaka leo na wala haitakuwa gharama.
Wewe hapa utatoka huko.
Ni wewe tu, yani gharama ni wewe tu kutumia akili yako ipasavyo.
Haya, mimi nakutolea andiko kwanza.
Yesu katuma ulimwengu mzima.
Kwanza, sikiliza kwanza. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa
Huyo ni Yohana.
Yohana ni nani?
Anawaita nyinyi watoto wadogo.
Yohana ni nani?
Tena huyo Yohana wa pili, wa kwanza.
Hamna tatizo.
Hebu tuambie Yohana yupi huyu?
Sio Yohana wa pili. Unajua mimi msomi Ramadhani.
Hapa soma hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana. Yohana nani? Yohana yupi huyu?
Sasa huu ni wa haraka, wala haikusudii mtu. Unaona mimi mwalimu wa Yohana.
Waraka wa nani?
Kwa hivyo sio Yohana wa kwanza, maana hebu sikiliza.
Yohana yupi? Yohana wa nani? Yohana mtoto wa nani?
Maana huyu Yohana, huyu ni wa Zebedayo. Yes. Ni mtoto wa Zebedayo. Wala
Hebu sogea huko kidogo usije ukakanyagwa.
si Yohana wa Zekaria. Mimi najua kutofautisha tu.
Aha.
Mai msomi.
Dereva ujambo? Hebu ngoja nikusalimie kidogo. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Leo tuko hapa kwa sababu ya kuulizwa maswali na wasiokuwa Waislamu kuhusu dini ya Uislamu. Kama vile mmeletewa biashara hapa, bidhaa mbalimbali, leo tumeleta Uislamu. Naomba uniulize swali, eka gari kisha uje, sawa? Nakusubiri hapa.
Sasa Bwana Ramadhani.
Madam, pia uko na chance ya kuniuliza swali mimi kama Muislamu kuhusu Qur'ani au Biblia au imani yangu, sawa eh? Endelea kusikiliza.
Sasa Ramadhani kwa hivi. Yohana kama
Alafu nyinyi mnatumikisha ng'ombe vibaya, mnawanyonga ng'ombe vibaya.
achana na habari za ng'ombe. Hata Yesu alimpanda punda. Tena mtoto wa punda. Maana wote ni wa kwake. Sasa
Wewe usiende hivyo. Maandiko hayo nataka kunitolea, huyo punda alikuwa wa wenyewe.
mimi tutakwenda huko.
Na ukitaka sawa, sawa.
Tutakwenda, ukitaka kwenda huko tutakwenda. Lakini sina haja ya kwenda huko. Sasa
Kidogo njoo niulize swali moja alafu tuendelee na huyu. Njoo niulize swali moja.
wacha kwanza tumalize, ama utangulie na yeye kwanza ndio urudi kwa.
Njoo nikwambie. Na ngoja ngoja nimweleze.
Maana mimi sina wasiwasi.
Nione kama sita gani?
Shida sio shida. Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Wewe ni dini gani? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa David Mugo.
David Mugo. Imani yako?
Imani yangu iko niko sawa kabisa.
Wewe ni Mkristo, Muislamu ama hauna dini?
Mimi ni Mkristo.
Mimi ni Muislamu. Hasa tunajiuliza kwa nini wengine Waislamu, wengine Wakristo na Mwenyezi Mungu ni mmoja, na tunataka sote tufike kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho.
Ate tunataka
Tufike kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho.
si mtu akubali dini ya pahali anaendanga. Si ukubali pahali huko.
Kwa hivyo nikikubali Uislamu nitaingia peponi.
Si hivyo. We ukubali vile unataka na mimi nikubali vile nataka.
Kwa hivyo sisi sote tutaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Tutaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Muislamu
Na hebu nikuulize swali moja ndugu yangu. Si unajua umeona? Umenirudia bila kujua nini mnaendelea eh? Mimi naona kama mko na nini na TV station kama hiyo. Ni kweli?
YouTube channel pale, ukienda YouTube
YouTube. Nitajiona huko.
utajiona pale, na swali lako ukiuliza litasaidia watu wengi sana ambao wako na swali kama la kwako.
Aziko salimia ile ndugu yangu. Kwanza nimsalimie.
Huyu njoo hapa, njoo usalimiwe hapa.
Ndugu yangu, namna gani? Kuja hapa. Asikia hii ni wazee wanasema vile iko. Yes, sema.
Ukiwa umelemewa, sina budi itakusaidia kujibu maswali.
Shida ni gani kubwa?
Hawa wana imani yao ni Waislamu.
Na mimi?
Wewe ni Mkristo, mimi
Na shida gani iko hapo katikati?
hawana shinda, ni watu kama sisi, lakini wana
Sasa unaona uzuri ni gani?
uzuri yani.
Ngoja ni mjibu.
Okay, hamna.
Huwa unaenda kanisa?
Yes, ndio.
Kitabu cha Isaya 1:18, sio? Naomba unisomee. Zawadi Isaya 1:18.
Na bwana, wacha nifanye kazi kidogo hapa.
Unaenda ili ukisikiza ile andiko uondoke.
Sasa mnanifunga. Hiyo ni nyinyi mko na uhakika. Mnaniweka mtego wa hakika. Mnaniweka kwa mtego wa hakika.
Sio mtego.
Kile kitu iko, mtu atakiwa ukiuliza swali ujue, ujiulize unauliza swali ya aina gani.
Subiri. Kabisa.
Alafu utajibu. Si unajua mimi sikujui. Na mimi unijui. Mimi naweza jua ni mtego gani nimeingia.
Hakuna mtego. Sikiza andiko. Hata madam, wewe hata Yesu unasikiliza.
Nyinyi mko watu ene. Muthuri, ukocokia kiuria.
Nasikiliza pia lakini hakuna mtego.
O muthuri mwenye mako.
Hakuna mtego eh? Sawa.
Ukonjokeria kiuria kiu. Kuja unijibu hiyo swali.
Wewe hujafika bado. Isaya 1:18 soma haraka haraka.
Si ndio hii? Inasema hivi. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ati fanyeni nini?
Tusemezane.
Tusome sana.
Ebu rudia tena.
Tuseme sana.
Anasema hivi, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Kwa hivyo Bwana anasema njooni tufanye nini?
Tuseme
Tusemezane.
Tusemezane.
Twaranerie.
Kwaranĩria.
Twaranerie.
Tupiana ni mũmũrũgĩ kwa athuri.
Twaranerie.
Siulize Kikuyu.
Kikuyu. Nataka niongee Haya.
Si usome Kikuyu.
Ngai arauga atiriri.
Anajua Kikuyu.
Sawa. Wacha nibadilishe niende mtandao kidogo. Ngai arauga atiriri. Ukai twaranĩrie. Nĩguo?
Tukorwo twi hamwe.
Nĩgetha tondũ ona mehia manyu mangĩkorwo marĩ matune ta mĩri ya gakarakũ, nĩekũmatheria matuĩke ta kĩ?
Taira.
Koguo ithuĩ twĩ haha nĩgetha twaranĩrie tumenye no ũrĩte harĩ njĩra ya Ngai mwene hinya wothe. Nĩ mũithĩramu ĩ kana nĩ mũkristo?
Ni wendi wakwa nĩ rĩrĩ, ndĩrĩ ndona mũndũ orĩte, ũngũrũ ũraboya Ngai ũrĩa ndĩraboya rĩ, ndũrĩte mũthuri, haukupotea, uko sawa.
Sawa. Umewahi kujaribu hata siku moja kutembea msikitini?
Hapana.
Umewahi kukutana na Muislamu mkaulizana maswali?
Nyinyi ndio wa kwanza.
Sisi ndio wa kwanza.
Hapa hakuna Waislamu.
Unaonaje unauliza swali labda umewahi kusikia kuhusu dini ya Uislamu,
Labda nipate Muislamu Kutus ama Kiruguya. Na niko bado.
lakini hapa hakuna.
Hakuna.
Unaonaje uwe wa kwanza?
Ungeniambia
Wewe uwe wa kwanza.
wataka njenga msikiti wapi? Hapa tuweze kukaribia. Tukoro kukubereria.
Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya watu watuulize maswali, kwa sababu tunajua hakuna
Na thina ni uriku uria munene? Shida ni gani?
shida ni mimi ningependa uwe Muislamu lakini naona haujui Uislamu.
Na siuje unitafute pole pole. Ukija kunitafuta pole pole tuongee, sio mambo itakuwa mzuri.
Itakuwa vizuri sana.
Na sasa tumekutania kwa town.
Na nimefurahi sana mzee wangu.
Ukingine karibia, unyambie maoni yako yote, masida yako, tujaribu kutatua, hiyo itakuwa sawa. Na nikiona ni mzuri, tutakuwa pamoja kwa njia moja.
Sawa. Mimi nitakuja nikueleze shida yangu, alafu tuone itakuwaje. Subiri, wewe niulize wewe, wala usiogope. Hilo swali uliza hapa, niulize mimi. Kwanza unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Rose.
Rose ni Mkristo, sio?
Nauliza aje juu umekuja kutuhoji eh? You yourself, do you believe in God?
Namwamini Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu.
Mgani huyo? Okay. Na bona so you worship in mosque kama ni nini?
Tuna worship msikitini na hata nje kama hivi bado tunaweza kuworship.
Na mbona si kwa kanisa kama ni huyo Mungu mwenye aliwaumba?
Hivi wewe unaandika Yesu aliingia kanisani?
Siulize muthuri uyu. Iya. Siurio na andikĩtie.
So msaidie.
Matengeti.
Icio no ngĩenda
Kwani umehepa? Njoo nikuonyeshe.
Njoo nikuonyeshe.
Hii kitu mimi naona ni station.
Aya, sasa imekuwa haraka sababu
Mimi naona hii ni station mzima.
hii ni station ya, sio station, ni channel tu kwa YouTube.
Sana.
Kama una smartphone yako, unaingia pale YouTube, unaandika Straight Path Dawah, alafu unaona mawaidha mengi tu. Unasikiza maoni ya watu mbalimbali. Sisi hapa huwa hatujaji mtu.
Wewe ni Kikuyu kama mimi?
Mimi naishi Nairobi.
Mimi ni Kikuyu, Kikuyu kama mimi.
Wewe ni Kikuyu na mimi ni Kikuyu, si ndio?
Lakini Kiswahili anacho. Kiswahili ana kingi.
Kiswahili. Si unajua Muislamu lazima awe akijua Kiswahili ya pwani.
Oh, kumbe unajua hivyo.
Si unajua hii watu ni ya pwani. Kwa maji. Na mimi ni mwenyeji hapa tu.
Sawa, nimefurahi sana mzee wangu.
Kwa hivyo hiyo tu vitu ndio naonanga kwa YouTube. Mimi nafunguaga huko kwa YouTube na naonanga hiyo maneno. Na mko sawa tu.
Okay.
Siku moja tutakutana.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akijalia. Nimefurahi sana mzee wangu.
Asante, asante.
Haya. Wacha niendelee na kijana.
Umemaliza na mimi ama bado?
Na pia sina muda mrefu sana wa kujadiliana naye kwa sababu wewe kwanza unaelewa sana na wewe inaonekana wewe ni mwanafunzi wangu kwanza.
Naam. Nimekita.
Sijui kwa nini umeamua kukorofisha.
Sasa Bwana Ramadhani, ni kweli wewe ni rafiki yangu, lakini katika masala ya imani ndo tunahitilafiana, unaona eh? Lakini sisi marafiki sana.
Kwa nini tuhitilafiane? Kwani Uislamu, wewe unaamini Uislamu unafundisha nini?
Uislamu ni kama nilivyotangulia kusema ya kwamba hii ni dini iliyokuja na Mtume Muhammad baada ya Yesu kuondoka duniani, unaona, na Ukristo ulikuwepo tangia wakati wa Musa na manabii wote.
Nini maana ya Ukristo?
Ukristo ni imani ambayo imetokamana na Kristo mwenyewe.
Kristo ni nani?
Kristo ni mti wa mafuta,
Ni nani?
si ni Yesu?
Yesu alikuja lini?
Yesu hata haiwezi julikana alikuja lini, maana hana mwanzo wala mwisho wake kulingana na maandiko.
Subiri. Mnaposema Yesu ni mwana wa Mungu, tunatoka kidogo, tunatoka nje ya mada kidogo. Mnaposema Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba amezaliwa na nani?
Naam. Na usikuja kwa utatu, maana hiyo utaweza.
Ati nini?
Usikorofisha hapa. Mbona unaleta maiki hivi? Maana kuna maneno unataka kunasa kwangu lakini huyapati kwa sasa hivi.
Hebu jiamini. Mimi sijakuwekea maneno mdomoni.
Unajua by the way mimi ni mtu ambaye anaelewa utatu. Na mimi katika wale ambao wanashikilia hiyo imani ya utatu. Lakini utatu ni Mungu mmoja ambaye ako na ofisi tatu.
Unamaanisha nini utatu?
Mungu mmoja huyo, lakini ana ofisi tatu za utendakazi.
Yesu ni Mungu.
Naam, Yesu Mungu tu bila shaka.
Kumbe hapa tunaongea kuhusu Mungu aliyetumwa.
Sasa topic ambayo ilikuwa mezani ni gani? Sio mambo na Mungu hapa. Tulikuwa tunazungumzia utume wa Bwana Yesu, sawa eh?
Ilikuwa Yesu katumwa kwa wana wa Israeli. Kumbe ni sahihi imekuwa hata sio mtume, ni Mungu.
Nimetoa maandiko mengi tu. Hebu sikiliza kwanza, usinipeleke kwingine.
Limechipuka jambo hapa kwamba kumbe huyu tunayemzungumzia hapa kulingana na wewe ni Mungu.
Hebu sikiliza. Iko hivi. Huyu ambaye tunamzungumzia alikuwepo tangia milele, unaona eh? Hata kabla ya vitu vyote kuwepo, unaona?
Eleza maana yake.
Huyu ni Yesu huyu. Lakini huyu Yesu alipoona ya kwamba dunia imemwasi, unaona? Yeye mwenyewe akajitoa, akaja sasa na mfano wa mwanadamu. Sasa ule wanadamu ndio tunazungumzia sasa. Utume ndio sasa unasikia Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote, kwa mujibu wa kitabu cha Wakolosai, ya kwamba ukimwita mtume,
Hiyo Wakolosai, subiri, subiri. Wakolosai hajataja mtume.
nipe muda kwanza,
Wakolosai, usiende nje ya maneno.
siendi nje mimi, lakini Yesu ni yote.
Mimi maneno naelewa. Wakolosai imetaja mshenzi, imetaja muungwana, mtumwa.
Naam, Lakini Kristo, lakini Kristo,
Kwa hivyo ukisema Yesu ni ndani ya yote mpaka mshenzi haijatajwa. Haijatajwa.
Wacha tuisome.
Fungua. Kumbe tunaongea, mpenzi mtazamaji, kumbe tunaongea kuhusu Yesu mtume.
Wacha tuisome kwanza.
Kumbe kwa huyu si mtume, ni Mungu. Hebu fungua andiko kwanza.
Yesu, hebu sikiliza, Yesu ukimuita mtume hujakosea, ukimuita mwalimu hujakosea, ukimuita Mungu ako hivyo hivyo tu.
Ya? Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu.
Yeye ni yote na ndani yoyote.
Hebu fungua hilo andiko la Wakolosai kwanza. Sababu unaonekana sasa hiyo inatakiwa unyolewe sasa bila maji.
Haya, nataka uninyoe. Anjua hata Qur'ani inasema kwenye tanibihi ya kwamba ukiona mwenzako amenyolewa na chako kitie maji.
Wewe soma andiko.
Wakolosai ndiye ndiko nakwenda sasa. Inasema hivi.
Evans, usilimu tuwe Muislamu wa kwanza.
Inasema
Na ule mzee hana shida kusilimu.
unajua hujapata hoja za kunifanya kuwa Muislamu. Lazima uwe equipped kabisa ndio unisilimishe. Lakini kama huna hoja, mimi ndiye nakupa.
Sio mimi nikusilimishe, ujisalimishe. Yesu anasema ujisalimishe.
Kuna tofauti ya kujisalimisha na kusilimisha. Unaona?
Kusilimisha ni mtu mwingine kukutamkisha maneno ya shahada.
Kuna kujisalamisha, to surrender, na kuna kusilimisha, Kujisilimisha.
Soma andiko la Wakolosai kwanza, maana ushaanza kukoroga mambo.
Ni maneno mawili tofauti hayo. Mimi msomi, lakini sijivuni wala sitakabali. Maana Wakristo watakabali, si unajua ile haya. Ni watu wa peponi hao. Aya 11 inasema hapo ndio nasoma.
Wakolosai 3:11.
Hapo hapana Muyunani wala Muyahudi,
Hapana Myunani wala. Tuendelee.
kutahiriwa wala kutotahiriwa.
Ndio, Yesu alitahiriwa.
Tusiende huko kwanza, kwa sababu hapa inazungumzia, unajua ndio mwandishi aandike haya maneno,
Oh, sawa, tuendelee. Tuendelee. Tuendelee basi. Soma andiko kwanza. Pole basi, pole nimekosea kuingilia katikati ya andiko.
yaani unakurupuka, eh?
Sorry.
Haya, inasema hivi: hapana Muyunani wala Muyahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Ndio. Ndio. Yote yapi yaliyotajwa hapo mbele?
Si aliyotajwa hapa mbele ya kwamba Yesu kwa Muyunani ndiye yule yule tu, kwa yule anayeitwa Muyunani, na akienda kwa Muyahudi ni yule yule mmoja tu.
Hakuna nani wala nani.
Maana hawa watu huyu Yesu Bwana wao na Mwokozi wao.
Yule nani, yule nani.
Unaona, huyu ni Yesu mmoja tu. Kwa hivyo walikuwa wanahitilafiana kiimani, Wayahudi na Wayunani. Na Muyahudi alikuwa anampinga Mugiriki ama Muyunani. Unaona, eh? Sasa Yesu na Muyahudi ndiye alikuwa anatahiriwa, Muyunani hakuwa anatahiriwa, ni mtu wa mataifa. Unaona? Sasa Yesu akisimama katikati yao sasa, anawaleta pamoja, wanakuwa kitu kimoja. Ndio maana Paulo anasema hapana Muyunani wala Muyahudi.
Kumbe ni Paulo anamsemea Yesu.
Paulo ni mtumishi wa Bwana Yesu. Kwa hivyo hana budi kusema yale ambayo ameagizwa kuyasema.
Yeye ndiye anayemsemea Yesu kwamba hakuna kutahiriwa wala kutotahiriwa.
Na huo ndio ukweli wa mambo. Maana Yesu, huyu Paulo ni mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Yesu ametahiriwa,
Yesu ndio awe mfano kwetu.
Paulo ametahiriwa.
Naam.
Itakuwaje na kutahiriwa ni amri iliyokuja kwa nabii Ibrahimu? Subiri.
Mbona unaacha mshenzi?
Subiri. Nitakuja hapo.
Ungeuliza Yesu ni mshenzi na usiache vipengele vingine.
Nitakuja hapo uniambie mshenzi ni nani.
Naam.
Sawa, si tunaenda polepole. Amri ya kutahiri kulingana na 17 kitabu cha Mwanzo imekuja kwa Nabii Ibrahim.
Naam.
Ameamrishwa na Mwenyezi Mungu atahiri na watu wake. Ni agano lake la milele, si ni kweli? Yeye na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa leo mtu mwingine aje aseme hapana, hili agano navunja mimi, hakuna kutahiriwa ama kutotahiriwa. Yesu ni anaingia kila sehemu.
Oh, ni vile hukumpata huyo, kwa sababu kule kutahiriwa anakozungumzia pale ni maana, ndio maana yake hiyo.
Kiroho. Kiroho.
Ndio maana yake. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajivuna kwa sababu wao wametahiriwa kama alivyotahiriwa Ibrahimu na agizo kapewa na Mwenyezi Mungu. Unaona sasa. Sasa walikuwa wanapinga na kuwachukia watu wa mataifa ambao hawajatahiri. Unaona?
Kwa hivyo kutahiri kunafaa ama hakufai?
Sasa huyu Paulo sasa kunafaa.
Na mtu asiyetahiri unasemaje habari zake?
Mtu ambaye hajatahiri huyo amekuwa mmoja katika Kristo. Natoa andiko.
Kwa hivyo sio lazima kutahiri.
Paulo huyo tu mwandishi.
Kwa hivyo sio lazima kutahiri.
Na niulize Bwana Ramadhani, maana unajua sana.
Swali.
Huyu ambaye unadhani anapinga kutahiri, alitahiriwa? Huyo unayemsemea kwamba anapinga kutahiri.
Ndio maana nikakuuliza Paulo ametahiri, ukasema naam.
Tahiri.
Na maandiko yanasema siku ya 8.
Alitahiri. Maana anatimiza amri ya nani?
Kumbe lazima kutahiriwa mwanamume.
Kutahiriwa kupo, lakini kule ambako anaweka sana, yani anasisitiza sana ni kule kutahiri roho.
Roho inatahiriwa. Sawa.
Inatahiriwa kabisa.
Lakini kinachotahiriwa tunajua ni govi. Sasa tuachane na huko, tuachane na huko.
Hata roho inatahiri.
Leo roho inatahiri.
Lakini unanipeleka unanitoa kwenye mada wewe.
Sawa, asante. Sikutoi kwenye mada. Mimi nataka kaka yangu, rafiki yangu kuwa Muislamu. Yaani hii ni nasaha kwako. Kuwa Muislamu, acha kubishana na maneno ya Mwenyezi Mungu wakati unajua vizuri Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu ametuma kwa wana wa Israeli. Na alipotuma kwa wana wa Israeli, sio vibaya sisi kusikia habari zake, lakini alituma kwa wana wa Israeli in specific. Kuna mtume aliyetuma kwa watu wote sasa, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hilo unalifahamu vizuri isipokuwa unapinga. Kama wewe ni mwanafunzi katika baadhi ya maneno ambayo nimekuwa nikifundisha, unajua vizuri kwamba Mtume Muhammad ametuma kwa watu wote. Mbona unaendelea kumpinga wakati yeye na Yesu hawakupingana?
Unasemaje? Yaani Muhammad, kama kuna mtu amempinga Bwana Yesu ni Muhammad. Nitoa mifano mingi tu. Wa kwanza, na tena anampinga Mwenyezi Mungu huyu Muhammad, ndio maana siwezi kasilimu. Jambo la kwanza, Muhammad anasema hivi kwenye hiki kitabu cha Qur'ani ya kwamba mwanamume
Sio Mtume Muhammad anasema, ni Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
huyu ni Muhammad anasema,
Sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni Mwenyezi Mungu anamfunulia, anafunuliwa na Mwenyezi Mungu.
ni Muhammad anasema, maana kitabu hicho cha kwake. Ama nitoe aya kwamba kitabu cha Qur'ani Muhammad ndiye kapewa, kwa hivyo ni cha kwake.
Alipewa na nani?
Tusiende huko.
Alipewa na nani?
Tukienda huko hiyo ni mada nyingine.
Umesema alipewa.
Nitoe ile 2, unataka nitoe 2:97.
Alipewa. Toa. Toa.
Wacha isiende huko, maana sitaki uende kama umenikasirikia.
Toa, toa.
Sasa Bwana Ramadhani, Muhammad kuna mambo mengi anapinga kwenye Taurati ya Musa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba usimule nguruwe wala usikaribie mzoga wake, usiguze mzoga wake. Tena anakwambia usile nyama ya ngamia. Hiyo ni Torati hiyo. Lakini Muhammad anakwambia nyama ya ngamia mnaruhusiwa kula, ni halali kwenu. Nguruwe mkipatwa na njaa, si unaona? Yaani mnaweza mkala, sio dhambi kwenu. Sasa si unaona hapo anapinga Torati.
Sio kupinga Taurati, sababu yeye amepewa kitabu kinaitwa Qur'ani.
Lakini si anapinga.
Na Qur'ani Mwenyezi Mungu, sikiliza, Mwenyezi Mungu sheria aliyowapatia wana wa Israeli, ingine ilikuwa mahususi kwa wana wa Israeli na ingine imekuja kwa ajili ya watu wote. Hivi kwa mfano ukisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaipinga Torati kwa kusema watu wale ngamia. Nataka unisaidie na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:23. Alafu tuanze hapo.
Bwana Ramadhani, nimekusikia. Ndio natoa hiyo.
Kwanza soma andiko kwanza alafu tuendelee.
Si ati nakataa kutoa. Si ati nakataa kutoa.
Kwa mfano Sabato katika Torati, subiri.
Lakini ngoja kwanza usiende huko maana utaumia.
Katika Torati nakupa mfano, wewe najua ni Msabato. Torati Sabato kwa wana wa Israeli. Lakini wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna Sabato ya Jumamosi. Siku zote sasa ni siku za ibada. Soma mfano nimekupa huo. Soma kwanza Wakorinto.
Unataka niende huko? Unajua unatajataja vijisehemu.
Hiyo ni siku nyingine.
Utaumia wewe. Haya, inasema hivi aya 25 23.
23.
Vitu vyote ni halali, mbali si vitu vyote vifaavyo. Kumbe kuna vitu vyote ni halali,
Lakini kumbe vitu vyote ni
lakini si vyote vinavyofaa. Sawa eh?
tunaendelea tu mzee wangu.
Kwa hivyo kuna vingine havifai halali, sawa eh?
Japo ni
Tunakwenda vizuri tu.
ukisema vitu vyote nguruwe yumo.
Naam, yupo.
Kwa hivyo nguruwe ni
Ni halali machoni pa Mungu, machoni pa Mungu.
kufanya nini? Kufanywa nini?
Maana siwacha
Halali kufanywa nini?
acha kuniweka maneno kwenye mdomo ya kwamba vitu vyote Mwenyezi Mungu alivyoviumba ni halali kwake. Mnaona eh? Lakini akija katika masuala ya lifestyle ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu anamkataza nguruwe, usile nyama yake.
Wewe huli nguruwe sio?
Misili,
Wewe mzuri sana. Tuendelee na andiko.
maana ni najis.
Tuendelee, asante sana.
Haya, aha, twende mbali. Si vitu vyote vifaavyo. Kumbe kuna vitu ambavyo havifai.
Kabisa kabisa.
Kama huyo nguruwe sasa hafai.
Ndio. Ndio.
Vitu vyote ni halali, Mbali si vyote vijengavyo, vingine vinabomoa. Niendelee. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Aha, upepo nao ni mwingi. Mbali ya mwenzake. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
Kila kitu kiuzacho, ukikuta bangi,
Sokoni. Hapa tunaambiwa si vitu vyote vifaavyo.
rudia, rudia, rudia.
Tumuelewe mwandishi.
Rudia hapo, rudia hapo.
Ni kweli, ni kweli. Kwanza nilitangulia kusema hivi Ramadhani, usiniweke maneno kwa mdomo.
Subiri.
Paulo anasema hivi na lazima tumuelewe Paulo ya kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinavyofaa. Bangi haifai, haifai. Nguruwe haifai, yani kutumiwa.
Haifai kufanywa nini?
Nguruwe hafai, maana amekatazwa. Kwa hivyo usiniweke maneno kwenye mdomo, lakini unataka nifikishe wapi?
Kila kitu, kila kitu, kila kitu kiuzwacho,
Halali machoni pa Mungu, sokoni. Mbona umuelewi mwenyewe?
ukifika hapo lazima ubipiwe.
Halo.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kaka kupigiwa simu, tulikuwa tumekatiza kidogo, na pia ni njia moja ya mapumziko, na hapa tuko kwenye kusemezana kwa njia nzuri, bila kukejeliana, bila kutusiana, tuko kwenye kusemezana, ama sio?
Ni mwadha wa amani.
Na mimi bado nakufanyia nasaha uwe Muislamu kweli.
Hiyo nayo.
Tena usiogope mtu yoyote, sijui mzee wa kanisa, sijui nani. Kama kuna suti wamekununulia usiogope kunyang'anywa. Katika Uislamu hata kanzu ziko nyingi, inshallah tutakupatia kanzu, kofia, ukae kama Yesu. Tulikuwa katika 10:20 na tumefika ngapi? Kila kiuzacho sokoni
Tuko katika aya 23, naomba nirudie.
23. Unaweza kurudia?
Vitu vyote ni halali, mbali si vitu vyote vifaavyo.
Ndio.
Vitu vyote ni halali, mbali si vitu vyote vijengavyo.
Naam.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe, mbali ya mwenzake.
Ndio.
Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
Kwa hivyo kila kitu kiuzacho sokoni, ukikutana na mende,
Hapa mwenye kuandika anasema kwamba si vitu vyote vifaavyo,
lakini unaambiwa kila kitu. Hebu rudia hicho kipengele cha mwisho.
vile vinavyofaa.
Usiongeze neno. Usiongeze neno.
Tunakwenda hivi.
Kila kiuzacho sokoni.
Mimi siongezi.
Rudia.
Maana amesema vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo.
Soma mstari wa 25, 25 soma.
Mende hafai, mende hafai, ni halali machoni pa Mungu.
Lakini ni halali. Aya, 25 soma.
25, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni,
Fanyeni nini?
kuleni bila
Kila kitu kifanywacho nini?
sokoni kuleni bila kuuliza uliza maswali.
Kwa hivyo ukikuta mende we kula, usiulize mende huyu ni amekonda kwa nini? We ufanye nini?
Mbona uzingatii aya 23?
Tushafika hapo na hii imeanza upya. Kila kitu kiuzacho sokoni
Imeanza upya lakini bado haijaisha, haijaisha kabisa.
kwa ajili ya dhamiri.
Siweke kikomo na kuna kituo pia. Mi msomi Bwana Ramadhani, hii aya haijaisha, kumaanisha bado inaendelea.
Tumalize alafu sababu ya wakati pia na siku, lakini najua wakati mwingine utakuwa umesilimu inshallah.
Ukifika mstari wa 30 inasema basi mulapo au munywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kama kitu kimekatazwa na Mungu usile.
Hasa Waislamu tunaamini Qur'ani hii ni uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ndio katiba mpya ya walimwengu wote kuifuata. Sasa subiri kwanza, sikupi Sheikh Farsi.
Hii ni tafsiri gani unasoma? Nitaitia unaje?
Wewe hujatawadha bado, unajua. Sasa rafiki yangu,
Naam.
hiyo nilikuwa ni nasaha tu. Anataka pia kuwaidhika, atawaidhika, lakini mimi nakuhusia kuwa Muislamu. Jisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Inshallah atakuingiza peponi.
Yaliyotangulia opo yatakokuja.
Subiri, sio hivyo. Sio hivyo. Hasa kwa sababu maandiko yamesema kila kiuzacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza, na wewe umeshikilia hapo unasema ni sawa. Nataka nikupeleke hapa sokoni nikutafutie bidhaa yoyote tu nitakuta inauzwa, nikununulie tuone kama utakula. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni dawa mitaani, dawa mashinani hapa kama ulivyokwisha kusikia wenyeji, huyu akiwemo huyu anaitwa Evans Munge, na mzee aliyopita hapa anasema hakuna Waislamu, hakuna msikiti, hakuna Waislamu.
Nilipokuwa napita hapa nasikia wamama wakiulizana, kwani huku kuna Waislamu? Kwa hivyo ni jambo la ajabu, nikiingia sokoni najua itakuwa kama vile nasema nyani kaingia hotelini. Maana kila mmoja anataka kuangalie, watakudiskasi, lakini alhamdulillah sehemu nyingi tumeingia hivi hivi bila Uislamu, na leo Waislamu wapo kwa ajili ya rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huenda huyu anayepinga Qur'ani akawa ni mmoja wa kusilimu na wengine wakafuata baada yake. Kwa hivyo tumwombee sana huyu kijana, Mwenyezi Mungu ampe hidaya awe Muislamu. Kufikia hapo, kama hujasubscribe kwenye channel yetu, tafadhali fanya hima, subscribe, ni free of charge, yani hakuna malipo wewe kusubscribe. Ni bure kabisa, ni bila malipo. Kwa hivyo kumbuka kusubscribe kwenye yale maandishi mekundu pale chini, na vile vile ugonge alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali pindi tu tunapokuwekea video mpya. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twende nikakununulie vitu sokoni.